Inabidi unitafute Ijumaa kwenye saa 5 kabla sijaenda msikitini
Ndio.
ili tuone nini cha kufanya.
Haya basi. Sema katikati ya wiki hapa hiyo mzee anaendelea kule leo hii kwenye mionzi leo ndio nimepata nafasi ya kija Jumatatu.
Kwa hiyo utasafiri. Sasa hii itakusumbua, unajua kutibu kitu muda mrefu sio vizuri.
Ndio. Mm.
Hii nenda rudi, nenda rudi, fanya kitu kiishe ili ufanye mambo mengine.
Ndio.
Sasa nachokiona hapa
Ndio.
ni umakini tu ndio unakosekana.
Ndio.
Kuweka kitu kichwani muda mrefu si jambo zuri.
Ndio.
Na mimi siku yangu nzuri ya kusema naweza nikafanya vizuri na mtu ni Ijumaa. So Ijumaa ndio sijihusishi na mambo yangu.
Ikiwa baada au kabla ya sala?
Kwa sababu baada ya sala nitakuwa na kazi ambayo itaisha saa 10.
Ndio.
Saa 10 nitakuwa na appointment na dada mmoja nimemwambia aje saa 10, ambao wiki nzima tulikuwa moja saa 10, saa 11:30 nitaenda Kitunda, sijui Kitunda huko kuna mtu ambaye nilimwahidi shatoka huko tena kwenye saa 1 na mafoleni haya itabidi niende tu nyumbani.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Ndio. Mm. Basi nitajitahidi, maana ndio siku nampeleka mzee. Siku zote nampeleka kileo kidogo, imekuwa afadhali. Kuna sister yangu kaja kumsalimia, nikamwambia naomba kaa naye kwanza, na akiingia asubuhi saa 3 mpaka saa 10 akitoka anakuwa hoi.
So.
Sasa pia sasa anapata changamoto nyingine, akipata haja ndogo hawezi kujizuia. Kwa lazima mtu wa kiume niwe karibu, akijisikia ile nimsaidie haraka.
Uwe karibu.
Ndio ratiba imekuwa imenitinga.
Basi tutajua cha kufanya. Kwa sababu wiki nyingine itakuwa Ramadhani.
Basi
Ramadhani tena time yangu inakuwa ndogo kabisa.
ngumu.
Kwa hiyo katafakari, ikiwezekana sawa, ikiwezekana ndo mpaka Ramadhani ishe tena.
Basi inshallah.
Hayo.
Kwa hiyo ni kesho kwenye saa 5. Saa 4.
Yaani saa 4 saa 5. Haya masaa mawili haya.
Basi saa 4 naweza.
Nahofia maana kuweka saa 5 inaweza ikawa labda nimechelewa kutoka au vipi, lakini ndani ya saa 4 saa 5
Sawa. Basi nitajitahidi. Nitajitahidi katika saa 4 saa 5 nitajitahidi inshallah.
tuonane.
Hiyo ni achonde na.
Hiyo acha tu, bado nasubiri dakika 60.
Hii si tupe tu au ni
Tupa tu, haina faida. Peter,
Naam kaka.
nisubiri tu hapo hapo.
Inshallah.
Subiri.